Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Tanzania tulichelewa sana kukubali kubidhaisha sanaa, si kwa sababu tu ya kwamba utamaduni wetu kwa muda mrefu hauioni sanaa kama kitu cha biashara, inaona kama ni urithi wa jamii, burudani isiyohusika na njia mojawapo ya kuelimishana, lakini vile vile ni historia yetu ndefu ya ujamaa imechangia sana. Leo tumekuja kwenu na mkakati wa kuipeleka tasnia sanaa kwenye njia mpya ya mabadiliko, njia ambayo inahitaji mshikamano wetu sote. Tukiumba katika hili, maana nimesha sasa wafahamu vizuri, tukiumba katika hili kwa kuweka mbele umimi, maslahi finyu binafsi, juaji na ubishi usio na tija, siasa za tukose sote, basi ndugu zangu, hilo basi la awamu ya tano la JPM litatuacha tukisubiri lifti ya baiskeli. Mimi nina uchungu maalum na tasnia hii, wengine hamuelewi. Nilikuwa mwanzilishi wa COSOTA na kiongozi nikiwa na Profesa Amandina Lihamba tukitokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sijui kama Hamza Kalala yupo hapa leo. Ndio watu wa mwanzo wanaanza kushangaa nao, ala, kumbe na haki. Maana ndio kipindi hicho, na mimi nilikuwa sijatoka, nilikuwa nacheza mpira wakati huo, nilikuwa napiga tisa nzuri tu. Lakini ni kipindi cha muda mrefu, almost 16 17 years ago tulipoianzisha COSOTA. Na mimi nilikuwa na bahati kwamba nilikuwa nafikiri mhadhiri wa chuo kikuu wa kwanza kuanzisha kozi ya intellectual property, inaitwa umiliki bunifu, katika ngazi ya vyuo vikubwa, na matunda nayaona. Kwa hiyo na passion, naelewa nakiongelea kitu gani na kinaniuma, naumia sana napoona hatusogei, kwa sababu naelewa wenzetu wamesogea. Na tuna bahati sisi wa Tanzania. Kipindi hicho nabeba mavitabu kuja kuanzisha hapa kozi hizo, naibu katibu mkuu wa shirikisho la Intellectual Property Dunia, WIPO, World Intellectual Property Organization, alikuwa ni Mtanzania, Balozi Kagashe, alikuwa ndio naibu katibu mkuu wa WIPO. Akatupa na upendeleo kidogo, lakini nimeshuhudia vile vile sasa, pamoja na huo uelewa niliokuwa nao, nimeshuhudia vitendo viovu dhidi ya wasanii kuhusu stahili zao na ugumu wa baadhi ya Watanzania kubadilika. Ni kazi ngumu kweli kubadilika. Nitatoa mfano mdogo. Msanii ametengeneza wimbo wake. Kipindi hicho unasikitika kumwona msanii huyo badala ya kulipwa na radio na TV kwa kutumia wimbo wake, msanii ndio anailipa radio na TV wimbo wake upigwe.
Sema sema baba.
Tunaomba.
Kwa kweli ndugu zangu, tumetoka mbali. Mimi nikiwaangalia kwa kweli tuna bahati, tuna bahati sana sisi Watanzania, tuna bahati. Tena mbona kwa vyombo vingi vya habari hapa, wengine hawajatembea. Kuna majina hapa, ingekuwa Ulaya huwezi hata kumsalimia kwa mbali.
Yes.
Kwanza utavukaje lile Walinzi wake, unajua. Lakini leo hii majina makubwa makubwa, miaka na miaka, ingiza tu kwa haraka haraka mkono mfukoni mwake, unaweza kukuta mambo magumu kweli kweli, hata kueleza ni vigumu kusema, sio sahihi. Na mimi nalisema hili kwa sababu linamuuma sana mkuu wenu wa nchi, naomba muelewe. Haiwezekani. Tumefika hapa, maendeleo haya, baba wa taifa ametumia sana sana muziki kuwahimiza Watanzania kuunga mkono jitihada za serikali. Sisi tumekuwa muhimili wa ukombozi kusini mwa Afrika, sio tu kwa hotuba, lakini kwa mchango mkubwa sana wa tasnia hii ya sanaa. Naona wasanii mashuhuri hapa wengine nashindwa hata kufikiria leo kwamba yuko katika hali. Ndugu zangu, mimi niseme tu kwamba tatizo letu ni la kimfumo, hivyo linahitaji ufumbuzi wa kimfumo ambapo vyombo vyote vya serikali vinavyohusika na sanaa kwa namna moja au nyingine lazima viongee lugha moja. Vyote. Na sio tu vinavyohusika na sanaa, hata vingine viongee lugha moja. Ndugu zangu, nasema hivi kwa sababu inakuwa lugha sio moja pale ambapo leo unapata taarifa mwanamuziki mwenye heshima ya kikii anapiga muziki mahali saa 5:30 usiku, umesikia amekamatwa na kupigwa vibao vingi. Tatizo kwa maeneo haya huwa mwisho ni saa 4:30. Sasa haiwezekani, sisi ni taifa moja, tuna sheria moja, hakuna eneo hili au eneo lingine. Na huyu anayepiga muziki, hiyo ni kazi. Huyo ameenda ofisini. Wewe ofisi yako ni asubuhi, sawa, yeye ofisi yake ni usiku. Wewe toka lini leo wewe uliyekwenda ofisini kama kazi mwisho saa 9 ukaamua kumaliza saa 10, wewe una bidii. Lakini leo huyu akiongeza dakika 2 ana matatizo makubwa, huyu jambazi, sijui, haiwezekani. Ndio maana nasema lazima vyombo vyote viongee lugha moja. Ndugu zangu, leo nataka nitamke kwamba BASATA, COSOTA, Bodi ya Filamu na TCRA chini ya serikali ya awamu ya 5 ya JPM, mimi naomba niwashuhudie hivi vyombo vinaongea lugha moja, na vikiongea lugha moja, ina maana vyombo vingine vya serikali pia vitaijua hiyo lugha moja. Napenda nitumie nafasi hii kuipongeza TCRA chini ya uongozi mahiri wa kizalendo wa Mhandisi James Kilaba kwa kazi kubwa TCRA iliyofanya ya kuchukua uongozi katika mchakato huu na kutufikisha hapa tulipo leo. Bila TCRA kuelewa umuhimu wake katika mchakato tulio nao wa kumpa msanii, mwana sanaa, haki yake anayostahili katika jamii, bila mchango wao. Nasema hivyo kwa sababu wao ndio wenye teknolojia hata ya kufuatilia. Kwa kweli BASATA, Bodi ya Filamu, COSOTA wasingefua dafu peke yao.
Kwa hiyo ndugu zangu, makofi mengi sana kwa Injinia Kilaba na TCRA yake. Pili, ni wapongeze vijana hawa wako na mwenyekiti wao pia wa bodi, watendaji wakuu wa BASATA, COSOTA na bodi ya filamu kwa utayari wao kuleta mabadiliko makubwa kwenye tasnia ya sanaa bila kujali nafasi zao za sasa za utendaji mkuu kwenye taasisi zao. Maana unaposema tu chombo kitakuwa kimoja na wewe unapiga debe, ujue hapa atakuwa moja tu. Sasa wewe itabidi sasa sijui utakuwa, lakini ukiona huo moyo unajua kweli tumefika sasa. Mabadiliko ni sasa, mabadiliko ni sasa. Na naomba ndugu zangu wanasanaa wenzangu hapa tuwaunge mkono. Tatu, nawapongeza wasanii wote nchini kwa ustamilivu mkubwa mlioonyesha kwa muda mrefu na utayari wenu kuingia kwenye mageuzi makubwa na kuipeleka tasnia hii ngazi nyingine ya maendeleo na mafanikio. Tulifika mahali kwa kweli nilikuwa naona kama kuna ukata tamaa machoni kwa baadhi ya wanasanaa wetu, na nafikiri mambo yamebadilika. Kwa mfano, ilibidi nikimbie haraka sana kubadilisha sheria ili na kutangaza kote kwamba jamani, sasa hii ni serikali kuu inasema mwisho kwa mfano wa kupiga muziki ni saa 8 siku za weekend. Ilibidi tukimbie, lakini sio kama bado mnapata tabu. Jamani. Basi mimi nashukuru kwa kusikia hilo. Nashukuru kwa kusikia hilo, na nadhani hatutamaliza mkutano huu bila kupeana ushauri mzuri. Mkipata matatizo huku msikae kimya peke yenu. Hebu tutaarifiwe tuweze kuchukua hatua za kinidhamu na kisheria. Sasa kwa sababu mmesikia mengi kutoka kwa wataalamu wetu, mimi naomba nisisitize vitu viwili tu vichache tu. Swala la kwanza ni la kuunganisha vyombo vyetu vitatu, COSOTA, Bodi ya Filamu na BASATA, kama ambavyo nchi nyingi duniani zimefanya hivyo, lakini kwa mifumo tofauti tofauti. Kwa kweli ndugu zangu, naomba mniamini, tutaondoa kabisa migongano ya kisheria na ya kiutendaji katika kusimamia tasnia hii, na tutawapunguzia sana hii kero ya leo umeenda BASATA bado na mzigo wa kwenda tena bodi ya filamu, bado na deni la COSOTA. Ndio maana mtaalamu akasema tuna create a one stop center, hapo hapo yaishe yote, na sisi tusiooga tufanye mabadiliko.
Subscribe MCL Digital.